Yo, mambo vipi? Mimi naitwa Marioo aka Bad from Bad Nation.
E bana, ishu ya Marioo pamoja na Chino Kidd bado ni ya moto. Kwa hivi sasa Marioo basi amejibiwa tena na Chino Kidd, hususan swala zima likiwepo ni kwamba Marioo alichukizwa kuona kwamba Chino Kidd apendi akiwepo anamwongelea yeye vibaya. Lakini pia Chino Kidd mwenyewe binafsi kuna kipindi cha nyuma kidogo inasemekana kwamba alitaka kumwekea Marioo sumu, lakini kwa bahati nzuri waliwahi kufika hospitali na Marioo akapata matibabu, na mwisho wa siku hizo tetesi zikawa zimeshamfikia Marioo kwamba mtu aliyetaka kumpa sumu ni Chino Kidd. Sasa Chino Kidd anakuja anakuambia kwamba kosa ni kuwa juu, utapewa hata kesi ya mauaji ambayo wewe hujui na wala upelekwi polisi wala kufunguliwa kesi, inapostiwa Insta story tu, na hiyo hiyo ndio bongo na jira zao. Kwa kifupi ni kwamba Chino Kidd anajaribu tu kumwambia kwamba Marioo, wivu ni moja kati ya kitu ambacho basi kilimfanya yeye mwenyewe binafsi akamposti yeye katika Insta story, lakini hajampeleka polisi ili kuweza basi kumfungulia kesi. Kesi yake ipi? Kesi ile ambayo basi aliambiwa kwamba yeye Chino Kidd ndio alitaka kumwekea Marioo sumu. Uthibitisho hakuna mpaka kwa hivi sasa kwamba Chino Kidd ndio alimwekea Marioo sumu, na Marioo ndio maana ameamua kukaa kimya, kwa sababu jealous ndio Chino Kidd anayomaanisha kwamba wivu ndio umesababisha kwamba mpaka Marioo anaandika vitu kama vile kuumwa kwa mtu haimaanishi kwamba mimi nilikosana na wewe ndio nimesababisha wewe uumwe. Na ndio maana Chino Kidd akajaribu kuliongelea hilo wazi kwamba jealous ndio imewafanya wengi wao wakaposti mpaka hiyo issue mtandaoni, na baada ya hapo hajapelekwa polisi wala sehemu yoyote ile. Basi bana, mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.